Wanawake wa wenyewe hii Nairobi.
Sababu hamunisikiangi.
Eh, we ni Mungu, Noah.
Na lazima mkikuja mkilia, lazima tusaidiane.
Tafuta watu wawili basi uingie. Acha basi alie.
Kwa sababu mimi kama uko na amani sina kazi.
Analia nini na yeye? Amani wewe ni Yesu.
Ukikosa amani ndio napata kazi. So ninakwambia, lazima nikuambie kwa sababu hunitakai kunisikia.
Eh, na unatuambia, si ndio? Unatuambia?
Mama Twins, ingia. Madam, tutaongea bye. I will call you. Have a seat.
Ndoto gani nimeiba goja ati okay?
Nisaidie na mic. Mama Twins. Ile kitu inafanya nikuite hapa.
Ni nini machozi?
Najua hujakaa
Wewe na usinisumbue wewe.
Nisikusumbue nikuulize nini?
vizuri. I'm very sorry.
Sorry for what?
Najua the pain you are passing on.
Juu unaona, nilikwambia kila saa nikikuja huku kila saa nikiwa huku unaongeanga tu na mwenye ako huku.
Aki, siwache kuongea sana.
Mimi niangaliangi.
Siwache kuongea sana.
Nifanye nini? Niache kuongea sana nifanye nini?
Mimi nimesema tufanye hivi.
Eh, umesema ufanye nini?
Tufanye hivi.
Tufanye.
Let us be fair. Tafadhali.
Fair for who?
This is Mama Twins.
Najua.
Ako na twins.
Najua. Ama hiyo jina ihusu Mama Twins.
Na naona umebeba twins.
Sitaki motion yenu ulieka. Nulieka. Umbo wa hii.
Sasa jiweke kwa viatu zake.
Kiatu yake siwezi toshea. Angalia mguu yangu namba 42. Wananiambia niingie kwa namba 38 nifanye.
Sawa, jiweke basi kwa kichwa yake.
Kichwa ni ndogo, yangu ni kubwa. Na kichwa yake iko na kala. Unataka niingie kwa kichwa yake gani?
Okay.
Na useme matako pia ako na kubwa kuniliko.
Jiweke kwa feelings zake.
Sina feelings.
Mama Twins, huyu msichana itabidi tumuelewe.
Yes.
We.
Hawezi akachange. Tangu nimjue
Labda mniombee.
na I know one day kitamramba.
Kinarambana.
Si hata wewe nilikwambia utakuja ukilia hapa. Si umelia?
Unasikia? Unasikia unanga akili? Weka sasa nikulisha wanawake wa wenyewe hii Nairobi.
Sababu hamunisikiangi.
Eh, we ni Mungu, Noah.
Na lazima mkikuja mkilia, lazima tusaidiane.
Tafuta watu wawili basi uingie. Acha basi alie.
Kwa sababu mimi kama uko na amani sina kazi.
Analia nini na yeye? Amani wewe ni Yesu.
Ukikosa amani ndio napata kazi. So ninakwambia, lazima nikuambie kwa sababu hunitakai kunisikia.
Eh, na unatuambia, si ndio? Unatuambia? Eh, wewe nitakusikiza nikikufa.
Sasa wewe itakuwa like wewe lazima nikufunze kama katoto kadogo.
Na usiniambie hivyo.
Sijakuja hapa tukue mtu. Mimi niko hapa, we try to solve these things. This is Mama Twins. Watoto wake wameibiwa.
Hata kushinda kiambia this Mama Twins najua. Enda straight to the point, tuache kuniwestia time.
Watoto yake wameibiwa.
Wana na nani? Kwani siku hizi watu ibi gari wanaiba watoto?
Sikiza, Mama Twins, hebu muelezee vile kulienda. Please, punguza mdomo kidogo.
Niongee na nini?
Sasa huyo anaongea hivi yake atanisaidia.
Kusaidika siuende kwa camp, kwa chief. Mimi nasaidiana kweli.
Mama Twins, usijali, tutafanya upelelezi na tutajua ukweli.
Hiyo sauti tunajuanga hiyo sauti ya wanaume. Sasa ni matako umeona mpaka umelegeza sauti. Mimi peke yangu ndo naongelesha kama burukenge kwa hii nyumba.
Sasa mnaongea hapa matako na watoto wangu wamepotea. Sasa hiyo ni nini mnaongea? Mnajaribu kuongea nini?
Ndio kuuliza kwani watu waliacha kuiba gari?
Mna matako na watoto wanaingililia wapi?
Eh? Kwani watoto watokanga pisi kwa matako?
Sikia msichana, watoto wangu wamepotea.
Wakaenda wapi? Ndio nakuuliza.
Sasa hiyo ndio sijui watoto wangu wameenda wapi.
Watu siku hizi waibi magari, waibi mpaka manyumba wanaiba watoto.
Unajua ile kitu tunajaribu kuisolve ni wewe useme kama haukai mwizi.
Sijui niambie. Oh, so mimi nakaa mwizi.
Hatusemi wewe ni mwizi.
Lakini
Na nikuulize. Sikai mwizi na mnaniuliza wapi watoto? Kwani hiyo siku niita mwizi? Ama kuitwa mwizi ni kuitwa mwizi. Si mnaniuliza watoto na mimi sina. Hiyo si ni kuni accuse falsely. By the way, you know I can see you. Eh? Mnaniuliza mambo ya watoto ama kuna watoto nimebeba, ama kuna watoto nimekuja na wao huku. Ama umesikia mahali naishi nimeacha watoto. Eh?
so wewe swali tu ni useme mimi hakuna watoto nimechukua.
Wako wapi nimechukua? Na nachukua sijamali na wewe mwanaume utaonyesha mambo. Eh? Nachukua watoto kwani watoto ni majani, ati watoto ni mafi nitaficha hivi kwa kajuala, kwa karatasi. Ni nani katupe huko? Mtoto ni mtu utaka kama kwapa, ati uende ukamtolea na huko kama mkate. Walichukuliwa wapi? Na kama uongei nitakusaidia aje?
Si uniitie huyo askari. Kwani kuna haja gani tushinde tukibembelezana?
Msichana, acha nikwambie, siku moja utazaa.
Ati msichana ndio nagojea.
Siku moja utazaa.
Ndio nagojea. Sasa kama uongei
Ndio ujue uchungu ya mtoto. Siku moja utajua.
uchungu tena unataka kuongea?
Utajua siku moja.
Uchungu unataka kuongea?
Hata ni miezi 3 imebaki.
Watoto wangu wamepotea.
Ya nini? Miezi 3 mimba ni yako.
Unashinda tu ukiambiwa tu.
Mimba ni yako.
Usikie uchungu ya mtoto.
Mimba ni yako.
Unaongea aje?
Mimba ni yako nimekuuliza.
Sasa msichana na vita. Ai.
Si unaona unaongeleshea mpaka sasa yako vibaya hapa ni juu haujui uchungu ya mtoto.
Eh. Wewe umekuja tena mdomo. Umekuja mtoto, hujui kama niko na mwingine na kama niko na mwingine ama uko nataka nikwambie ama kila mimba zangu zote utakaa nishinda nikikufanyia hivi ndio uone niko na mimba. Wewe jove tutakaanisha. Umbo wa hii. Mseme ke mmenitia huku.
Okay.
Mimi sina mambo mingi.
Nani ako nazo?
I think ile kitu imefanya tukuite hapa. We need to sanitize this phone.
Na lazima uchukue hivyo, na lazima. Lazima uchukue hivyo cha nguvu.
Hatubebelezi.
Lazima uchukue hivyo cha nguvu.
Lazima tuangalie simu kwa unasikia?
Wewe, nilikwambia uje tutakaanisha kichwa hii.
Lazima tuangalie hii simu kwa.
Jiweke password basi juu unajua.
My guys, hakuna kubebeleza. Mama twins, you have to fight for your children.
Umbo hii.
Hawa ndio wako na watoto wako, si watu wengine.
Hawa akina nani? Akina sisi na nani?
Nyinyi, niwekee password kwanza.
Jiweke, si umechukua? Jiweke.
Eka kwa system bro.
Piga simu kwa Safaricom.
Hatutashinda tukibebeleza hapa. Itoe password hata ukitaka kurestart restart yote.
Restart ni yako.
Tutashinda tukibebeleza hapa. Mtoto huyu ana shida akili, ana shida kwa DCI.
Na mwambie yes, mwambie nyamaze.
Na nyinyi ndio mko hapa na watoto wake.
Yeye na nani? Mimi na nani? Hebu ongeanga vizuri kama mtu mzima. Mimi na nani? Eh? Sina kuuliza mimi na nani?
Si nyinyi ndio mnapigania bwana yake.
Mimi na nani? Bwana mgani?
Mnapigania bwana mmoja.
Eh, mnataka bwanangu. Na unyongwe kabisa.
Si mambo bwana tulimaliza?
Iweke kwa system brother.
Nyongwa kabisa.
Oh, ni nyongo na mimi nimekuja kuuliza mali watoto wako watatoka, si ndio?
Eh.
Ni nyongo eh?
Eh, nyongwa.
Ah, nyongwa. Nyongwa.
Shida kitu moja hapa tukiagi. Acha kwanza niweke kwa system.
Anajua mtoto watoto wangu kwenye wako.
Wako wapi watoto?
Anajifanya hapa kisirani kisirani.
So, si ati mnakuja hapa kurival, ati mnataka kukuama against me na unataka nikusaidie. Sasa hiyo wafaa kumenilamba matako vibaya sana kama nakusaidia nikusaidie. Kinipanguzana miguu kama Yesu. Unakuja kuninyambia hapa harufu inanuka alafu wataka nikusaidie mali watoto wako wako. Mimi ni watoe wapi sasa?
Kuna mtu naona hapa guys amesifiwa Kevo Jaras.
Kivuja. Ile mdomo wako tutaona mahali utaelekea. Ndio ulifaa kupewa matiti umbwa hii. Ungefaa kuwa na bra si tukiwa nazo. Ile mdomo unakuwa nayo hata sijui.
Nilikwambia siku moja utakuja kunipigia magoti hapo ukiniambia sorry.
Pigiwa.
Endelea kujigamba. Mimi nimekupea ruhusa.
Ile mdomo unakuwa nayo sijui na mwanaume kama wewe. Unafaa kutafutia bra.
Na hutawahi ona mwanaume kama mimi.
Kwanza unasikianga cap D. Cap D.
Hebu ona mpaka venye tu tumeona hapa kwa nini. Ati buda ni aje kakwambia ako poa.
Nani huyo?
Kevo
Wewe nyamaza
Umbwa hii.
Jaras.
tusikie.
Wewe umekuja kusikiza watoto? Umekuja kusikiza watoto, umekuja kutafuta watoto?
Nyamaza.
Kevo Jaras.
Huwezi nyamaza.
Sikia guys. Kuna message hapa naona nimetagiwa vizuri sana.
Mnyamaze mdomo inuke kaa yako.
Ati buda, nataka nikupee kibarua ya 30 minutes.
Tumeza dawa.
Ni ukimwi umbwa hii.
Nataka nipeane namba yako within a short time utapigiwa. Juu jamaa anajifanyanga kiherehere anaitwa Senior Dave. Akamwambia kwani kuna nini? Nataka akikuita ujifanye wewe ni babangu. Ufike kwa studio yake na you confess wewe ni babangu. Kumbe ilikuwa ni prank. Kevo Jaras.
Huyo msichana.
Hebu sikia. My guys, hii mambo inafanyiwa tukiona. Ata na mkifika kwa hiyo studio yake, najua lazima ataniita. Nikikamu hapo nitajifanya na kuconfront na nakutusi. Ndio amini wewe ni babangu. Then ile maswali atakuuliza, make sure unajibu venye nataka. Na pia unajifanya unabishana na mimi. Ndio watu waamini wewe ni babangu, kwa sababu sitaki kuweka babangu kwa goli. Sawa? Tushajua it was a prank.
Nenda kaandikishe.
Acha tuangalie kama kuna pahali tutapata watoto.
Mimi watoto sina. Na nawaambia muongee na mimi vizuri.
Watoto.
Unasikia? Wewe endelea kusikiza kierere ya huyu. Si watoto ni wako wamepotea. Umekuja huku kusaidika, si ndio? Unasikiza mdomo yake kizuruga hapa simu yangu. Sisi pekee tunaweza kusaidia, sisi malaya wenzako wa huyo bwana. Tuone kama atakupatia watoto basi. Lakini pia ako na mbegu zenye zinamsumbua.
Aki, si useme tu kwenye watoto wako.
Sijui mali watoto wako.
Useme tu haki.
Hiyo story tena nasikia na nyinyi.
Msichana ako na mdomo sana hata
Hii mdomo tena hutaki nikujibu. Kwa nini unataka niongee na mguu?
hata kama unajua kwenye wako aki huwezi sema. Huwezi sema kulingana na venye uko na mdomo.
Na si ndio nakwambia mama twins kuongea kweli. Pia mimi nimebeba mimba saa hii.
Eh, na useme tu ukweli yake.
Na ninajua uchungu towards there. There. Unasikia? Eh? Mimi watoto sijui. Kwa watoto sijui.
Sasa unaona wanaweza kuwa wapi?
Lakini sasa juu unataka kusikiza hii umbu wa hii.
Hebu niambie wewe unaona wanaweza kuwa wapi wewe?
Eh?
Ukiangalia tu.
Ulize hiyo malaya nyingine. Si hii malaya ndio hii imeketi nayo ya kwanza ndio hii haina mtoto. Eh? Ulize hiyo malaya nyingine. Mali alipeleka. Unakumbuka hiyo warthog? Unakumbuka hiyo chura? Iulize.
Huwezi ongea bila kutusiana. Lazima tu tusiane.
Na so unakataa tunakubaliana yani chura?
Guys.
Umepata watoto?
Niko hapa tu nalia, natafuta tu watoto. Wewe unaongea tu vibaya.
Umepata watoto?
My guys, kwa inbox eh?
Anajaribu kusearch.
Ukiweza iangusha ndo unaweza jua. Sasa hivi unajifanya hapo unafanya uwe hewa.
Nitalipa ingine kwani mimi niko na pesa bana.
Pesa uko nayo mingi ya umalaya.
Unaniuliza nini sasa? Guys, nikijaribu kusearch watoto sioni. Let me try to search twins. Ile kitu naona hapa ni Twinco. Acha tuone Twinco anasema nini. Yes, Queen Twinco. We, acha tuangalie WhatsApp. Tunaweza ona any evidence ya kuonyesha ya kwamba watoto kamwambia watoto, twins.
Na muniharakishie.
Na huyu Queen Twinco ni nani huyu?
Unamtaka? Unamtaka? Sinakuuliza.
Mama twins. Acha tuone kama tutaona mama twins. No result found.
Mama twins, watoto mimi sina. Lakini sasa
Twins.
Na ongea tu vizuri Aki juu.
uliamua. Tena siongee vizuri.
Aki hata sikuamini, ni venye sikuamini Aki.
Oh, nitoe nguo ama utaniamini nikiwa uchi?
Aki ukijua tu venye nasikia wewe.
Watoto si? Najua vile unasikia hata kama sijui vile unasikia. Eh? I know how you're feeling.
Unaweza ongea tu kweli. Uniambie tu kweli.
Guys, tuko WhatsApp na sioni anything.
Mimi watoto si? Watoto sina. Na mimi mara ya mwisho tulikuwa hapa, niliacha bwana wako amekube na akatukataa, ukweli ama uongo?
Ni kweli. Haya.
Na sasa mimi watoto
Sasa hapo nimechanganyikiwa. Sasa watoto wangu wanaweza kuwa wapi?
Watoto ulize hiyo burukenge ingine. Mimi sina watoto wako.
Aki hata silali usiku, nalia tu kila siku, nalia tu kila saa.
Kulia utalia juu watoto si mkate. Kulia utalia.
Director, si ujaribu kuniwekea ile ya anti delete.
Ongea tu venye unataka, ongea tu venye unataka. Lakini ujue tu utazaa.
Niwekee jua. Niwekee kwa rapia hapa. Tuone kama.
Wewe kazi yako inakuwa kuwekea watu anti delete, tutaonana.
Jaribu na unitumie hapa. Tuone kama kuna message imedeletiwa hapo ya inaongelea watoto. Jaribu kuangalia mostly watoto.
Mwili amua huku tu mimi ndo nachukia. Au malaya wote, hakuna mtu anatreatingi kama mimi. Mimi ndo hata nachapangwa huku. Watoto mimi hata sina.
Nje ya mdomo, si kitu ingine.
Basi wewe ongea. Nenda utafute watoto na miguu tuone.
Na akipatikana utafanya nini? Mdomo hii.
Acha niangalie WhatsApp.
Kiherehere.
Leta simu, leta simu, asiseme tunaiba.
Na wewe utajua vile tutakaanisha. Hiyo siku nitakutoboa macho utaenda kuwekwa ya mbuzi.
Mimi nasemanga sinanga shinda. This one. Imerudi eh? Usioni kama kuna kitu hata tuangalie mtandao.
Watoto sina. Kile sasa juu uliamua usiniamini, watoto si?
Kumbe unaweza ongea tu kweli. Na hiyo mdomo yako.
Unajua sasa penye inafika, we have to spot penye unakaa.
Unajua, acha nikuambie, unajua tunaweza shinda unasaidianga watu wa dunia aje. Nakwambia sina watoto. Nakwambia ulize hiyo burukenge ingine, usiki waulize kama naweza ongea ukweli. Sasa nitakusaidia aje?
Sasa inatafuta kila mahali. Sasa hata ukiniambia aje siwezi amini. Niko tu natafuta watoto.
Unajua kwenye hawa wanaishi.
Sasa
Umejaribu kuandikisha kwa chief?
hakuna kitu sijafanya. Hata kunisumbua akili kwanza wewe.
Watoto si? Watoto sina. Unajua mali anaishi wataka aje? Nikuje nikuoe?
Kuna makende.
Kwani sina vidole?
Kwa hivyo unajifanyanga na vidole. Hata unakaa tu.
Unajifanya juu unasikia hizi mboro zote zinazunguka, hazimwagangi.
Unakaa tu.
Hizi zote ziko hii Nairobi.
Venye wanaume wamejaa huku.
Hebu shika simu. Mimi sioni kama anajua namba ya watoto.
Watoto sina. Watoto si? Si nimekuachia simu mbwa hii. Watoto sina.
Na hii simu yako iko na line.
Lakini kanakaa tu ni kama akajui.
Watoto si? Ati?
Hii simu yako iko na line.
Ati kama iko na nini? Juu sasa nitembee na simu.
Naweza kuwa umetoa yenye iko na message.
Shika uone.
Leta niangalie.
Niacha nikufinyie, ni yako kama ni yangu? Mbwa hii.
Lakini huyu msichana
Hii ni Safaricom. Hii ni Safaricom.
Nipe namba nipige.
Upige nini?
Kwani iko nini? Nadhani sijui namba yako.
Piga mbwa hii.
Director, weka hii namba yake hapa upige kama itatuone kama ita.
Leta nikuwekee, si ati nakuogopa.
Ndio siku hizi watu wanadanganya sana, unaweza pata hata simu ha. Acha tuone.
Maskini kama wewe. Una adabu, finya zero.
Sina credit lakini kubuy ni one time.
Si ungeni reverse.
Siwezi. I can't do that.
Umbwa hii. Ni makende tu unazungushwa kuna hata pesa una.
Ni juzi tu. Mimi lazima nifanye upelelezi wangu. Siogopangi.
Upelelezi.
Pelelezi.
Siogopagi guys, hii kutusiwa nakaa Yesu alitusiwa bana, na mwisho mwisho alienda na akafufuka.
Wewe ni jalali.
Okay, now Mama Twins,
Unataka ilie mpaka lini?
we had to try another way. Tuone kama tutaweza kusaidika na tuone kama mambo itakuwa sawa. The best option tutafanya ni tupigie naye Sharon,
Hata kumuita Sharon, itakuwa Brukenge.
Ah, wewe na wewe eh.
tuite Sharon
Sharon akuja haki hata naona nikaa naweza kuwa najua tu watoto wangu kwenye wako.
naye tusikie atasemaje.
Okay.
Utapata watoto.
Guys, we had already reported this case to police post and to DCI.
Lakini watoto si?
Wakasema they are continuing kutafuta evidence.
DCI kuna kuwa kwenyu.
Wakaniambia pia nifanyange upelelezi yangu kidogo, na in case nipate kafununu niweze kupeleka habari ndio waweze kuipokea na wajue what they can do, kwa sababu naye Sharon simu yake ni kama haingii na ingia ikipotea. Although huyu karibu mambo yake ikwishi. Sitaki kuongea sana, nampea tu zile mwisho mwisho aweze kuregret na kuja apologize before Kimurambe. Mimi nitasema tu nitajaribu kupigia Mama Twins nione kama nitampata, na in case by the way, director usiniwekee namba hiyo ya Mama Twins bana.
Mpigie Sharon.
Tuone kama atapatikana. Kuja ongee mambo ya watoto. Niweke namba yake hapa 07 Sharon, eh?
Sharon.
Ama nakuanga nayo. Acha tusikie kama yuko leo. Acha tusikie kama yuko.
Kitu si akuje tu akisema watoto kwenye wako.
Try our best tuone kama yuko. Tuone kama anaweza fika studio zetu, kwa sababu lazima watoto tuwapate. Lazima tupate watoto. Kwani iko nini? Na kama ni wewe uko nao lazima utashikwa tu. Juu unaweza kuwa ulitumia. Sharon, ni aje?
Hello? Poa.
Ah, uko aje bana? Mimi nakutamani tuonane.
Ati mnamtamani?
Nani tufanyiane nini na madharau ulinionyesha huko ndani? Kuna siku nimekuwa huko last time ndo unionyesha madharau.
Najua nataka
Kwako hata sifikiri kukuja. Nakuja kufanya nini?
kuna mambo iko hapa
Mambo gani?
na ni mambo inaweza kuletea shida, so nilikuwa nataka ukuje tuongee.
Shida, mimi mwenyewe ni shida.
Acha nikupigie simu tena.
Hata credit tuna mwanaume baba dume.
Nani amekwambia sina credit? Hata kata simu lazima nipige. Chukua simu, chukua simu. Tusikie. Kwani iko nini? Sisi hatuogopi guys, we have to put everything on the line. Sharon, mbona unanikatia simu?
Hello? Si nimekuambia gari yako nilishuka.
Gari yangu ulisuka.
Eh.
Kwa nini ukasuka gari yangu?
Ai bana stress, wewe ni stress tupu. Hata hakuna kitu unasaidianga mtu.
Aha.
Instead ya kusaidia you are the spoiler one. You spoil everything instead of helping someone. Ah, we hapana. We ng'ang'ana na bibi yako, kuna venye mnaelewananga maybe, lakini watu wengine kama mimi, ami niachie Mungu manze.
Nikuachie Mungu.
Na unacheka, unacheka, uko serious unacheka na venye ulinikosea.
Kwani nilikosea na nini sasa?
We hata mimi saizi nikiweza kukuta my friend naweza kukupiga.
Ah, upige nani mzee?
Wewe kuja huku tunaambiwa sisi ndio tuko na watoto wa wenyewe.
Niko na mauchungu na wewe.
Kuja huku upeane watoto wa wenyewe.
Na ni vitu gani nasikia hapo vikiongea ongea ongea?
Unasikia vitu gani?
Umeleta zile mapoko zako hapo ndani, si ndio?
Rudisha watoto wa mama twins. Mimi sitaki kufungwa.
Watoto wa mama twins?
Usijui umbwa hii.
Ati watoto?
Ah ah.
Niko na wangu wanne wamenishinda my friends. Ng'ang'aneni na matumbo zenyu kama mumepeleka studio na watoto wenu. Wamewashinda kulea, mumeuza.
Yes, Mama Twins.
Ah? Wamewashinda kulea, si ndio? Mkauza.
Unaweza fika studio zetu.
Alafu mnasema ati nimechukua, niko na wangu 4. Mlininyang'anya mpaka bwana. So mnataka nikuje niwafanyie nini?
Mimi nilikuwa nataka kama itawezekana ukuja at least we clear all this tuone kama ni ukweli hauna mtoto wa wenyewe. Uweze
Utalipia motorbike.
juu watoto wanateseka, tunatumiwa mavideo hapa.
Sitaki kujua story na watoto wanateseka, hata wangu wanateseka. Ulininyang'anya mzee, sijui ulioa mzee mwanaume mwenzako. Nakwambia utalipia motorbike.
We kuja, kuja, nitalipa.
Okay, kama utalipa ni sawa, acha nikuje. Na kama ni ujinga, wallahi na nitawasanya nyinyi wote na hakuna kenye mtanifanyia juu ni kama mmenizoea.
Sawa, fanya hivi. Na kuomba tu uweze kukuja.
Kukuja naye nitakuja, siwezi kosa kukuja na nafika hapo unalipa mtu wa motorbike kwanza, unamlipa juu tunatokana, unalipa mtu wa motorbike aende.
Tunajua wanaume.
Sawa, sawa, nitashukuru sana.
Okay.
Sawa, harakisha tafadhali juu hii ni kesi ambayo inaweza kufanya uoze jela.
Wacha moshene, sema sema anakuja.
Sawa sawa, kukuja naye nitakuja.
Eh?
Kuja tu tafadhali. Sitaki uoze jela.
Haya, na makende kubwa.
Naoza ni tilapia.
Sitaki uende Lang'ata bana.
Lang'ata, mimi nani ananipeleka Lang'ata wewe?
Kata simu, mtakuja kuambiana hiyo ujinga ingine mnakuja hapa kwa Lang'ata, Lang'ata, mnaoza ni hili samaki.
Mimi namwambia ndio akuje.
Sijakuuliza, abu nimalizie haraka niende nyumbani. Na sijui na kabu nimalizie ni kama nimekujia.
My good people, kama kawaida watu wangu wa power. Hebu kwanza ongeleshea bwana yako juu bwana yako unasema hapatikani.
Mzee wangu.
Wewe hata ni mzee, badala uite watoto unaita tu mzee.
Ah, na wewe nyamazie wewe niongee.
Unaita mzee na mtu tu ako na miguu na ita mzee.
Ah.
Mzee wangu, badala uite watoto. Burukenge hii. Abu muite haraka, kama unamuita mwanamke una hata akili. Wewe badala uite watoto wapatikane unaita mzee. Mzee afanye nini?
Acha nimuite babe basi, ndio uridhike.
Eh.
Ndio usikie hivyo.
Umbo wa hii.
Mzee, unajua tu watoto wetu wamepotea. Hata sasa niko tu silali. Naomba tu unisaidie kutafuta watoto. Nimezunguka kila mahali, sipati watoto. Nalia tu kila siku. Na kuomba tu unisaidie kutafuta hawa watoto.